And gentlemen, welcome to the Take On Podcast.
Fikiri.
Sisemi kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika Muna.
Mimi
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
wengine tulisoma shule
Watu wabaya wanaishingi sana.
watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Hey guys, welcome back to the Take On Podcast. This is episode
59.
59 I guess.
period, episode 59, 1 to 60.
Ama ni 60.
59.
Mm.
Akweni serious wallahi. Hey.
Mbona ulikuja kushangaa tu kwa hii podcast? Watu wamekuwa wakiwork hard, tunaenda kufika 60 huko hapo tu unashtuka.
Mbona ameshangaa tu.
He just arrived.
Akweni
Siturudishe nyuma tafadhali.
Yeah, we forward ever.
Ama unatupeleka mbele.
Anyway guys,
59.
wewe si ushtuke pole pole, ni nini?
Wait. Unajua 59 guy, oh my goodness.
Acha saa 60 inafika next.
Oh my goodness.
Hey. I'm so happy.
So uongee vizuri, mbona unafinya sauti?
Happy.
Ebu jiintroduce kwanza, tuanze na Muna. Introduce yourself.
Yeah, what's up my people? This is Muna Muna, a man with one two name. Awo.
Ni ngumu.
Kumatch hiyo energy ya awo.
Bana.
Ngumu sana manze.
We, okay.
Mm.
Hi guys. Naitwa Mercy Mumbua. I'm a Beshte. Beshte ndio the common name. I'm happy to be here. Yeah, hii si sura geni, so hopefully, lakini kama ni first time yako kuwatch, yeah, naitwa Beshte. Everywhere. Ukinitafuta mahali popote ni Beshte. Yeah.
Naweza kutafuta wallahi.
Jambo ja. Mi huitwa tu Miki.
Hauna socials ama
Awo.
Mi sina mambo.
anything to kufollow?
Mm.
Nasema kama mtu ni wa kwanza anaweza niita Muna.
Wewe ushapitwa.
Mm.
Manu, jiintroduce.
So hi guys.
Hi.
Sawa, ni ajeni wadau, mimi naitwa Emmanuel ama Manu. Na mimi pia nimefurahi kukuwa hapa episode 59 it is.
Sema awo.
Awo.
Unamaliza na hiyo.
Period. Anyway, guys, and my name is Gaki Murithi, and I'll be your moderator for today.
Si mwingine imesema.
Hii vita utawezana? Ebu tu muadvisini.
Ashaanza.
Don't start.
Ameshaanza. Don't start, Muna.
Do not, do not.
Don't.
Spare yourself.
Nimeuliza tu swali. By then nimeuliza swali.
Anyway,
Lazima ujiintroduce hivyo.
yeah, that's my
Hello guys, my name.
Mm.
name is Gaki Murithi.
So nataka gurume.
Sasa kama anaongeanga hivyo ama
Nataka ugurume.
Cheki.
Anyway, guys, before we started recording, we were having a conversation on vitu zenye zishai happen na zikakudisappoint. Can you remember that one time you were very disappointed? You were expecting something big to happen and then, ooh, you were underwhelmed or yeah. Anything comes to mind with disappointments?
Hey, disappointments hukuanga kila time.
Mm. Kwa kila mtu.
Si mtupe gist sasa, mnakaa mko na.
Mi kwanza kuna yenye ilinibore. Kuna day fulani maji haikuwaga home.
Yeah.
Don't disappointment.
Si ungoje, story ni yangu
Sasa
We disappointment ni yake ama ni yako?
ama ni yako? Endelea basi.
Maji kukosa.
chill.
Endelea Muna, endelea kuongea.
So nachiki venye maji haikuwa home hiyo day.
Oh, hiyo ni kawaida ya Muna.
Mm.
Walaya tukusha.
Ai.
Na tulikuwa tunaenda. Tulikuwa tunaishi wapi hiyo day?
Sio hiyo siku maji haikuwa home. So unajua tu as usual inaweza kuna tu ule mtu alienda kutest kama maji iko, so akaacha tap wazi. So si kila mtu akatoka. Actually ilikuwa on a Sunday. Tumekuja church. So
Mnarudi mnapata swamp.
imagine hiyo time yote ilikuwa tu swimo. So ungeget. Ilikuwa tu swimo.
Unafikanga na costume.
Alafu hiyo ndo ile masaa mzazi anasemanga, kwanza hebu shikeni, hebu anzeni na mbele, mimi nikikujaga tupatane katikati. So I was like, hey, hesabu hujapangia, kila kitu ni maji.
Kila kitu ni maji.
Water.
No, yeah. Yeah. So ulikuwa disappointed. Yeah. Hata mimi nishakuwa na disappointment kwa matatu. Ilikuwa kwa matatu ama Nilikuwa kwa matatu na makanga.
Alikufanyia nini?
Na hakuenda na change. Venye alikuwa na haikuwa kwangu. Like
Haikuwa kwako na ulikuwa disappointment.
wewe chill. Like ama
Nimechill tu.
Utafikiwa.
Tulia, disappointment
utasema story.
Utafikiwa.
Nataka niseme hiyo story.
zako zinakuja.
Sema, sema. Unaweza sema your side of the story alafu
Utafikiwa.
Ama ako disappointed hajaanza
umalizie.
Ama yeye ndo alikuwa makanga.
kufikiria
Tell us.
Adaisha kuambia pati ya makanga.
Unaweza mi nitasema part yangu and then useme.
God damn. Utasema we ndo
Sasa sema pati yako.
But
next Muna. Utuambie, ehe. Makanga alifanya
hizi okay, sitasema ni route gani, lakini ilikuwa mtu I think hakuwa
Amelipa.
amelipa, na si ati kulipa like
Hakuwa amenilipa hiyo siku.
bas. Alafu ilikuwa kitu kidogo hadi kuna mama hadi alimtolea, like ilikuwa 20 bob. Ni kama tu kesi yenye ilihappen ya Super Metro juzi, na walikuwa wanaongea vibaya and then unajua then they talk in their, unajua ni wawili, saa wanaanza kuongea in hii language sijui ni Kikisii.
Sheng. Wakisi, makanga mkisi.
Bas.
I.
Una
Kuna makanga mkisi.
Hiyo gari.
Kwani wewe unajuanga tribe ya every makanga kweli?
Wakisi hawafai kuwa makanga.
How would you know?
wa City Hopper wanakwanga.
Wakisi.
Tupe disappointment. Umemaliza disappointment?
Mi nimemaliza.
Mio kwanza ni disappointment ya kwanza.
Like I was disappointed on how like if sasa hivi ndo like they offer services to us
Makanga mkisi. Wewe ushaona makanga mkisi?
Yeah.
and then like kitu tu kidogo they talk bad.
Ndio makanga anafaa kuwe na
Mi nimemaliza.
makanga anafaa kuwe na base. Makanga anafaa kuwe na base. Mkisi.
So
Nimekupea change.
Chai.
Ni mbaba.
Hawezi ongea hivyo definitely.
Lakini
So imagine
kuna as in makanga.
ndio ujue ni serious. Imagine akipasha huyu mtu mwenye Manu anasema.
but it's
Venye anasema, unasikia venye Manu anasema ati walikuwa wanamsengenya huyu jamaa na Kikisi.
sorry.
Sana mshindo venye walikuwa wanamsengenya na Kikisi.
Sasa unajua then ujui wanasema nini.
Unajua Kikisi venye na soundingi.
Una intonation
Hata salamu ina sound matusi.
Sawa, haiwezi whisper.
wana stress the last we.
Hata kuna time nishai travel na Mkisi for real.
Lakini Wakisii ni ukweli.
Mimi niko mmoja kwa huko nyuma, mwingine kwa huko mbele, na wanapiga story vizuri, comfortable.
True, very true.
So,
Kama makanga kwa huku nyuma hizi 14 seater, makanga amekaa huku na dereva huko mbele.
Hii.
Ilikuwa
wataongea tu.
Na sauti, ukisikia sauti, sauti ni nyororo.
na hiyo gari ina redio, sasa unawasikia.
Lakini si kila mtu na shughuli yake.
Uelewi.
Lakini
But uko
Huwezi mind your business na
kuna shughuli, siko ubaya.
umeanticipate your
Wakisii.
Kila mtu na shughuli yake.
Si cheki Miki, siko ubaya, but kuna tu zile job zenye kuna tu watu wenye ufai kufanya.
conversation. Nini sasa kama hiyo ndio yenye
Mi naona wanafaa ndo at least hata kama gari haina muziki at least watakuwa
Bado unajua
mnacheka
entertained.
unacheki msee kama kanga.
eh.
Lakini sauti zao si music to our ears.
Msee kama kanga anafaa kuwa msee wa kucommand. Unacheki yule msee mwenye akona, as in msee akitoa sauti lazima unastuka. Unaona?
Kuna huyu conductor alikuwa like
Ni kama bouncer upate bouncer mkisi. Surely. Uko na mwili lakini sauti ni
unaenda wapi?
unaenda wapi? Mtu kama wewe atakusimamisha. Surely.
We.
Kuna tu vitu zingine.
But kuna makondakta wengine, especially hii route ya Thika Road, hata huwezi jaribu kutolipa. Hata hao watu wa kuedit message hawezi jaribu. Anakaa tu anaweza kuinua kwa kiti hivi akutoe hapo.
So kuna job zingine. Hizi job si za kila mtu. Tukubaliane tu.
Self awareness muhimu.
Baida si uongo.
Ya disappointment yako ni gani, Muna?
Hiyo kwanza ya kwanza ya Manu ni disappointment. Hiyo ni Mkisi makanga.
Kai.
Yako we.
Hizi sema yako.
Hata hiyo haikuwa disappointment yake.
Mimi nimeshaikuwa na disappointment.
Yesu, uko na maisha perfect basi.
Lazima.
Ati hajai kuwa disappointed.
Unajua mimi siku hizi life yangu
Hujai kuwa disappointed hadi hapa kwa pod.
hapa nishaikuwa mara mingi, but nikaitake.
Lakini hiyo huwezi ulislide, uliacha slide.
Achana tu na
As in siku hizi nilisema
Yeah, so you can have disappointment at
Forgiveness.
Asiwa forgive.
work.
Asiwa forgive.
Hata at church. Kwanza wewe church.
Church niko
Oh, mama.
Wamama wa kanisa.
Why, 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 Manu, why?
Here we go again. Here we
Unamtaka?
Singesema,
go.
Ungesema.
Unamtaka?
yeah.
Serious?
Serious, wamama wa kanisa.
Uko na nyota mziza.
Ah.
Amesikia wanamtaka.
Mi wanitaki, hata wakinitaka siwezi wataka. Lakini mbona, wacha niulize tu swali. Mbona watu wengi kwa church wanajifanyanga wameokoka?
Lakini si wote. Unajua kusema hivyo inakaa mama wote wa kanisa.
Sijasema wamama wote, but wenye wanajishuku ni hao.
Nani anakuanga on their defense?
Si wote ni wabaya.
Lakini kuna wengine nishaikuwa church fulani. Si nishawapigia hiyo story. Walinifukuzanga church
Juu ya?
Juu ya?
ya msichana.
Juu mbona sasa
Sasa mbona?
Mtoto wa pastor.
hizo tabia zako za kichaka?
Na ulikuwa miaka ngapi hiyo time?
Sikukuwa na kati huyo msichana.
Sasa hizo tabia unapeleka kanisa.
Sikuwa namkatia.
Ulikuwa unafanya.
Alikuwa my
Alikuwa best yako.
Kwani mama ni wazimu tu
best friend.
Ati best friend.
akufukuza?
Best friend.
Close friend.
Mama cha kusema ni mtoto.
Eh? Close friend.
Best close friend.
Obvious kuna tu kitu Muna alifanya.
Tulikuwa tumemaliza shule, hata kama tungekuwa tuna date, tulikuwa tushamaliza shule.
Nani alikufukuza?
Si hawa mama venye walikuwa wananiangalia kwanza.
Kwa sababu wamama wanakuanga na third eye, wako na third eye,
Jua kukuangalia.
Hakuna cha dada ai.
waliona hapa
Dada hii ni
Akwendi vizuri.
tusipoingililia.
Illuminati.
Huyu kijana.
Ah?
Unawe
And talk of best friends.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie sawa. Wale wa mama ni wale wenye wamekaa pale, hawana kazi ya maana. Wana kazi ya maana ya kufanya. As in Sunday, eh?
Unasema wamama wa kwaya hawana kazi ya kufanya.
Ati?
wewe ako na story zake, acha tusikie.
Hawana kazi ya maana ya kufanya. As in after service wamekaa tu chini wanaanza kuangalia na
Na wewe after service unafanya nini?
sina kaa church, kwani after service mbona niende home?
Si una
Enda home.
Naenda home kufanya?
Ndio.
go home.
Tuende home.
Holy Spirit imenishika.
Kama ulikuwa ndani ya roho ulikuwa unasikia je wa mama?
Haufai kuona vitu za dunia.
Eh?
Bas, ulikuwa unasikia jua mama kwa huko ndani ya roho.
Je, ulikuwa
Unaona, si wacha nikupe story.
How?
Ushaika mahali, tulia nikupe story.
unawasikiaje iwapo ulikuwa ndani ya roho? Ehe.
Kuna tu best yangu alikuwa amekaa hapo nyuma, alikuja akaniambia,
Nuko kwa roho.
wale mama wanasema unaongojea mtoto wa pastor.
Na iko uongo.
Wanaongojea, wanaongea. As in surely.
Na si ulikuwa unamgoja?
But ilikuwa uongo muna?
Mbona umbea? Mbona mweki umbea kanisani?
Lakini si ulikuwa unamgoja, ilikuwa uongo?
Moja, mbona mweki umbea kanisani?
Ilikuwa uongo.
Ni uongo.
Hiyo si umbea.
Je.
Si ulisema ni close friend, kumaanisha ni alikuwa amekuweka church.
Ni close friend. Yeye alikuwa hakuwa ameniweka church. Mimi nilikuwa tu nimeenda church, hakuwa ameniweka.
God damn. Anyway,
Hadi yeye ndo anafanya uende home after service.
Yako ni complicated yo.
Ilikuwa roho.
Okay.
Beshte umetuambia disappointment yako.
But wa mama wa kanisa.
Disappointment ziko kadhaa, but yenye nitasema ni nikiendanga mahali naendanga kubuy perfumes za kuuza, if I do not check them before I leave, I'll be disappointed nikienda home juu ni place zinauzwa, si ati ni makosa yao. Okay, ni makosa yao, but iko hapo katikati kwa sababu watu wakienda hapo utasema nataka
Si yao yao.
Hakuna cha katikati, ni makosa tu yao.
hii, tebu nipatie ninusie.
Mbona mnapenda kutint vitu?
So mtu atakuja aspriwe aseme sitaki hiyo, mwingine labda kuja the same aspriwe aseme sitaki hiyo. So na inaenda kiishaisha.
Ikishuka.
So mimi nikikuja, yes, haezi jua, unajua wanazirudishanga to the same place.
Ni wapi huko?
So anakuchukulia na kuwekea hapo, anachukua anaweka hapo, anachukua.
Nakuzia tester wa.
So we ndio unafaa kufungua uconfirm juu watu wanakuanga wengi.
Bro, huko ndo tunaenda.
So unaweka tu kwa bag unaenda. Ukifika home unapata iko sijui halfway na huwezi rudisha, ushabuy.
Kesho. Kesho tunapitia tao, tunaenda kuangalia yenye tunataka kubuy.
So na wewe ujifunze kunyamaza watu wengine wakiongea.
Lakini wacha nisikudanganye. Sawa. Wacha niangalie tu.
Anyway, guys, I just wanted to ask you, would you have a best friend who is of the other gender? Is that hii inakwanga ukweli ama watu wanakwanga wakitupima bestie, bestie?
Ni kweli. Ni kweli.
Oh, and would you date someone who has a best friend who is of the other gender?
Never.
Beshte, inakaa unatuanzisha hii story.
Never.
Ehe.
Endelea.
Never.
Why? Why?
Mimi ni date mtu akona nijikute. I've been there. I've been there. I've been there. Mahali mnakosana anakimbilia bestie.
Aki bestie, imagine.
Mi Masi amefanya sijui hivi sijui nini, naanza kutextiwa na bestie.
Na nilikwambia.
Oh, nani amenitext akaniambia mmekosana because of this. I think I should what? Find your man, tell your man what to do.
You have a shoulder to lean on.
Uko na hasira.
Wacha nikatete kwa babangu.
Lakini ukweli.
Like it doesn't make sense.
Yeah.
Hiyo ni kupeleka vitu za relationship nje.
Ni best tu.
Unaona? It is not right.
Yeah.
The person you're dating should be your best friend. So ndio mkikosana una uoga ya kumwambia by the way you did this and it's not nice.
Yeah.
So hiyo mambo ya ati oh sijui Na date mtu na akona date her. Let me be the best friend, date her.
Yeah. Mwenye una date ndo anafaa kuwa best friend wako.
Yeah.
Niko na hasira,
Yeah.
So would you date your best?
tulia, relax, kunywa maji.
Sina hasira.
Would you have a bestie?
Just
In a
And
honest.
relationship?
Okay.
yes.
Mm-mm.
Why?
Kenye tu best amesema very true.
Beshte.
Wewe huwezi.
Mbona?
Una date?
Eh?
Una date?
Is that a question or an
Si mimi ni best friend yako.
Are you
Tunasema the other
Another gender.
female? Are you
gender.
Ama
female?
Ah, chukueni hii mic.
Muna umekuwa Wanja.
simuonagi vizuri.
We director, sijui mtafanyia mna nini.
Muna Wanja, Alan Wanja.
Are you gay?
Are you?
But
Are you?
Should we call you Mr., Mrs.?
Are you in the other side of things?
Mr. Mrs.
Huwezi elewa.
Kenye tunauliza ni like of the opposite gender. Na me
Hey, even me, let me just say, me, I wouldn't. Hey, that's such a red flag.
Ni bestie tu.
So let me give you an example, Muna.
opposite gender na uko na, are you dating? Unajua kama you aren't dating ndio inaeleweka.
Ona, ni bestie tu.
Lakini kama
Kama udate inaeleweka.
As in ni best friend tu.
Yeah.
Hata mkidate, ukuwe na best friend mwanaume ni nini?
Kwani mwenye una date si best friend?
Hmm?
Mbona mna best friend yana na huyo? Ai, jamani.
Yeah, date her.
Like even me, I wouldn't have a male bestie.
Why?
Yeah.
Hata ka si date, I wouldn't.
Mbona?
Eh?
What for?
Hata kama date tu.
These guys, let me be honest, these guys who are there lingering at they are your friend, they want you somehow. They want you. They are waiting for that chance and then they sure.
Unataka kubenefit.
So you are there ati bestie, I can imagine this guy hakuni call jana.
Si mbaya.
Aki babe, na nilikwambia huyo ni
Anafurahi.
Bas.
dog. Imagine ufai kuongea na yeye.
Hao ni wasichana, hao si
Bas.
No.
wanaume. Those are girls and girls.
Not just even guys are usually like that. Kwanza kama anakutaka ati uko hapo bestie, ataharibu your relationship yako.
But bestie si mbaya.
Hatujasema ni mbaya.
Si mbaya, but now in dating.
We are saying in dating.
Me even without dating.
Si ndo nasema kwani ni mbaya?
So tafute
What we
The person you're dating should be your best friend.
best friend mwanaume kwani
Yeah, lazima kuwe best friend wako, but si bado uko na,
Marafiki. Niko na marafiki.
uko na marafiki. I have friends, not best
yeah, si ni
Sina best friends.
friends.
Kwani hujui meaning ya best friend?
sio hivyo, mnanichanganisha.
Like friends.
Kwa sababu mi sioni ubaya yoyote.
Like friends. If you are dating, you can still have friends, but now best friend, like mwenye una date ndo anafaa kuwa your priority, like your first best friend mwenye if mkikosana ndio si ati uende kwa msee mwingine tumwambie ati oh asijaongea na huyu tumekoseana, ati imagine tumekoseana ati sijui juu ya hii kitu, ati sasa unaenda kuambia ati best mwingine.
Neema issue.
Haifai kuwa hivyo.
Kupeleka vitu za relationship nje ndio mbaya. Mi think
kwani ni best friend kwa nini?
kwani best friend lazima kuna ile best friend wenye mnasaidiana kijob, kwani
That means you share a lot. Sasa si huyo ni friend, muna tusidanganyane kama ni best friend, it means you share everything.
Huyu ni friend tu. Huyu ni friend. Best friend, close friend.
best friend, wait, best friend mna share everything?
Okay, let me nini?
Acha masi yako.
Let me explain.
Nimeuliza tu swali.
Na si
Best friend
Nyamaza
nataka
wait, wait,
uexplainiwe muna ni nini?
kukuelezea, so you don't understand.
apart from to ngoja, apart from hiyo best friend mnashareanga everything.
Yeah.
Ai, si kila kitu.
Not, no, okay, not all, but
I mean, obviously, sitamwambia ati even the
Si ati kila
If the person
smallest
kitu.
I'm dating is my best friend, then yes.
thing.
Mna share everything
not all, like you are there for one another.
juu ni best yako mna share. Wacheni hizo.
Kushare zin, unasema nini?
That's why I'm saying the person you're dating should be your best friend.
Na ndo maana jaribu kuambia meaning ya best friend yenye tunamaanisha.
Mi nasema tulia,
Muna hao ni friend ba.
Let me finish.
tulia, tulia hii kitu ya best friend kwanza before tuende huko.
Let me finish.
Wait, sa mi na Manu we are best friends, si ndio?
Opposite gender.
Tulia, niko hapa kwa best friend, si ndio? Mi na Manu we are best friend. So tuna share everything.
No, we are friends.
Nimeuliza.
For example, atushare kila kitu.
Ni example. Mi na yeye tuko ati tuna share everything juu si ni my best friend.
Amekwambia you are
Atushare kila kitu, lakini unaona when
Jinga sana.
nini unajam?
uko kwa shida fulani unanicall.
Unataka kuwa na bestie.
Like sasa
Kuna
Nimefungiwa na semi.
umejam tena.
So fungue roho.
Hebu maliza kenye ulikuwa unasema, Manu.
Mi nilisema so nilikuwa nasema unaona hii mambo ya best friends na tunaongelelea kwanza in dating. Kama haudate ni sawa, unaweza kuwa na bestie. Si bestie, best friend. But now mi naonanga ni red flag. Mi naona ni red flag, like I'm dating someone and then tukikosana na mse tuna date, ati I have another person, ati oh I can go and cry too, ati nimwambie oh sijui nini nini. You know, hiyo ni red flag.
Yeah, huwa ina breed toxicity haraka sana.
Alafu hiyo point yenye mna alikuwa anasema ati like best friends, okay, you don't share a lot, but if you need something or uko in a situation.
Wewe kufa, wewe kama ni mwanaume kufa tu, acha ujinga.
Hey, hiyo yako zi mi nimekuacha
Muna
You can't be helped.
sasa.
You're alone.
Nimekuacha.
You're beyond repair.
Nikki, una support hiyo?
Wanaume wana share everything.
mi siwezi support. Yes, for me, as long as na date na manzi yangu akuwe na bestie. Kwanza ni mahedi mingi sana. Kwa bestie. Juu mbona?
Yeah.
By between my interview, you're passing around.
You're lingering around.
Hey.
You're the shoulder to lean on in my relationship.
Haiwezi.
Really?
It can't.
Ni red flag.
Yeah. True.
Na at the end of the day utapata watakutoka tu.
Yeah.
Actually, that's what I was saying. They usually lingering, waiting for that chance.
Mm. Mm.
Wanasemanga ni kama the devil is nini looming, waiting for someone to devour. Ni hivyo. That's the same thing.
Mm. Yeah.
So it's such a red flag. I would never.
Mm. Think hii topic imeacha mse mmoja.
Muna
Imedisorient mtu bana.
Unanikasirisha ati best tunaambia na kila kitu.
Eh.
Unajua kitu mi najua, like sasa my best friend anaitwa Jackie. Jackie, we've been friends since form 1.
Mm.
So imekuwa like 10 years plus.
Mm.
Yeye nikimwambianga vitu, kuna saa zingine tunaweza kuwa tuki make conversation aseme kitu niko like, "I didn't know that about you."
Yeah.
Unaona, na ita nikasirisha, kwani who am I?
Mm.
But it's like kuna time kwa tunaongea, aka mention, that was a while ago, aka mention job fulani anafanya and that she was the manager there. It was like, "Manager?" And I never knew, but sikukasirika ati mbona uniambii, because that is her life.
Manager, huko unajua. Yeah.
She has the right to tell me what she wants and what she doesn't.
Mm-hmm. Yeah.
Mimi najua
Yeah.
Exactly.
Yep.
nakuanga open with her, so kuna vitu nitamwambia and she'll be like, there, yani atanielewa.
Mm.
Siwezi enda kwa another person. Yani ni ngumu niende kwa mtu mwingine tunamuita rafiki, I tell them the same thing, kwa sababu najua Jackie hakuangi tu wale watu wa so tadu, yani anakuanga like there, like present. You tell her your problem na anakuambia ukweli, hakuna hiyo ati sijui nini nini.
Mm.
But in the sense of in a relationship, having a male best friend is wrong. Hata sitasema would feel wrong, is wrong, kwa sababu in most cases unaweza nikasirisha, akili yangu tu inagonga nani, mi naambia nani, naambia nani, ndo mtu mwenye unajua most of the male best friends hawakwambiangi ukweli.
Mm. Yeah. Yeah.
You might be in the wrong, but atakwambia wa enyewe, lakini pia yeye,
Watataka tu kusympathize and then wakufanyisha huu mtu, by the way, mi hata mi simuoni
yeah, with you.
Na nakwambianga.
vizuri, unaona aku there's that side.
See, I told you. So it's better to just have that boundary. Yeah, I might have had male friends before I started dating, unaona, wenye I was close with, but when I start dating hakuna hiyo bado ati kunako ka closeness, like kutakuwa na boundary.
Mm. Mm. Yeah. Yes.
And pia it is nice to have friends wenye wako awake, wako yani wako na akili tu, in short, kwa sababu I can say this as an example. I have one friend, mwanaume from church, who found out I was dating.
Mm.
Venye alifind out, like ukiangalia his approach towards me, na si ati alikuwa nani approach in a funny way, but approach yake ilichange juu ya kale ka respect ka I don't want it to seem like sasa ati juu na date ndo sasa na unajua kuna marafiki wanakwanga na hiyo tabia yeah, the moment unaanza kudate ndio wanakutext, sijui wanakupigia, sijui they want to see you.
Mm. Mm. Mtu hadi ajai kuongele.
Mtu mnasalimiananga tu passing, but ni vizuri kuwa na marafiki wako na akili, mtu mwenye ata respect, aseme, if it were me singetaka.
Yeah. Mm.
So.
Mm.
And now that you have mentioned boundaries, what are the boundaries you would put if you're in a relationship? What are some of the boundaries that you always, have? For me, okay, let me start this conversation. For me, you can't call me past 9. I will not pick up. I will not text you. Even if it's urgent, inaweza ngoja the next day. Yeah, I just won't, like, unless it's my person, I'm not going to talk to you like past 9.
What if it's work related?
This work can always wait until the next day. It's never that serious.
Like emergency?
The work I do is not, doesn't have emergencies.
Yeah. And the people that I work with, kama ni script, wewe tuma your script 6, tuma 7. Wanajuanga hivyo. Past 9, jamani, usije ukanipigia, sitashika simu.
Umechelewa.
Yeah, and it's not even just for dating, just as usually. Unaona, there's a way you separate your work space and your personal life.
Normally.
So the moment you're allowing work stuff or other outside stuff to come into your space, it's just toxic and it's not giving. So that's one of the boundaries I have.
Okay.
Imeni remind audio fulani, sijui ka you've heard it on TikTok, ya Apostle Selman akisema, "Do not call me, kuna saa zingine I need my rest, nitazima simu. If it is an emergency, call the police. There is the army, kuna 911, call
Ish.
Oh, sawa sawa.
them. I need to rest."
I think your sauti has wahala.
Oh, okay.
But anyway, Manu, what are some of the nini boundaries you have put?
In relationship ama in my life?
Yeah, you have. Generally, what are some of the things zenye unafanyanga that you would call boundaries?
All round. Okay, nyemu fanyanga. Okay, boundaries zenye sita cross.
Yeah.
Or
Yeah, zako na pia other people can't cross.
Mi naweza sema moja. Let's say I have a female friend, na nijue ako in a relationship with someone, I'll put boundaries like sita kuwa nina yes, as much, or maybe akitaka kitu yani text.
Utakuwa unamwongelesha as much ama?
Okay, yeah, boundaries, hiyo boundary, like because you know kuna instances whereby the boyfriend ako zile za mbona unaongelesha ngo boy, mbona you kweli you happen.
Oh.
So yeah, kuna hiyo, and then kuna ingine I think kuna hizi hata calls za usiku pia, unless wewe ni sijui niweke aje, but family or yeah,
Yeah. Family ama?
Close friend.
close friend.
Yeah.
Yeah, and then also okay, so kwa nasema about my boundaries, kama unajua lazima tu respect someone's space, and also they should also respect my space, my boundaries.
Kusikia sina.
This is what I like, this is what I don't like. So I think you know that's how I operate. Yeah.
All right.
Yes.
Miki
Best.
Ati yes.
Nitafunga.
Yes.
utakafunga. Sawa.
Yake ni heavy.
Yake ni tutacheka.
Boundary of boundaries.
Lazima niwasikize.
I guess what I would say is kumira to everything tumesema from the beginning, that boundaries tu zinafaa kuwa even before relationship, like for your life, for everything, work, nini nini. Like from a personal experience, hii mwezi haijakuwa mzuri for me. So there was a disappointment ilinigonga proper because of someone. Unaona vile watu wanasemanga people you work with si marafiki zako au ni
True, true.
It's true.
acquaintances, usi mix.
Yeah.
So mi nilikuwa, because it was someone who was my friend first before we
Yeah.
You started working together.
started working with them. So juu nilimkosea, the action they took to like reprimand me ilini, yani, you know how you're trying to talk to someone, like najua nimekukosea and I accepted that I did wrong, and I'm trying to tell you, allow me, give me time to do this and this and this, and I will make everything better. And that person is like, utapigwa blue tick and then utaanza kupigiwa from the other person. Si yeye ana communicate na sasa amekupass. The other person is calling and the warnings zinaanza kufeel like threats. Yani it was just that kind of month. So unapata kuna tu boundaries sikuwa nimeweka, nilikuwa na assumption ya kuna tu na expect they'll be there for you.
Yeah.
Yeah.
Even if umewakosea, sikwambia ati ukuwe mzuri kwangu after I have done something wrong, but there's a certain way I expect you to approach your situation.
Tunajuana.
Yeah.
We go way back.
Yani venye ina feel like vitu zina happen huku nje, I'm like, okay, it is fine, at least now I know.
Huwezi niacha hivyo.
So I feel like boundaries zinafaa tu kukua like a common thing. Jua mahali unaweka mtu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Very true. Very true.
I think pia before useme your PowerPoint, I also feel like Nimelearn boundaries kama like, hey, you see, with our age, you'll experience a lot of people who want to make you ati I'm just giving you the job for exposure, nini nini. May I have that boundary? Like, if you can't pay me how I want to be paid with the service I'm giving you, I don't care whether I'm 20, nakupea service enough. Like, if you need someone to do this for you and I'm doing it, why do you want to pay me lesser? So I have that kind of where, hey, this is what I can offer you. I'm not going to extend my work. Kama unanilipa nifanye hii, hakuna kazi ingine extra nafanya. I think that used to happen with the older generations. Like, unapewa kazi alafu someone wants you to do things you are not prescribed to do. So I have that boundary. Mi sifanyi. Umenilipa kushika kamera pekee. Cable si kazi yangu, my love. Sifanyi hiyo. That's just how I am. That's a boundary I have with work. Yeah. Fanya kazi yako tu.
Kila mtu na kazi yake.
Usiku unatumwa chai na umeenda kushika kamera.
hiyo kitu by then ni kweli, watu wa kitambo hawakuwa na issue. I guess walikuwa tu wana allow anything to pass. Juu ni kama I was listening to hii podcast ya Jules and there was this guy alikuwa anasema ashai enda nini event, alikuwa na host event and the wife anamwambia, "I don't think you should go." Anamuuliza why, anamwambia hawakucater for anything, fuel ni yako, unaenda sijui hadi Nakuru, wewe ndo unarudi, wewe ndo unacater for utakula nini, utalala wapi.
Kwani utafika aje?
Like, they're doing nothing. Hata afadhali wakwambia wanakuwekea mafuta na mali utalala na kenye utakula wakulipe. At least hapo sasa wana make sense. But they weren't doing anything and he was like, but ni naenda kufanyia watu wakubwa, like it's a big event. Anafika huko and he's seeing the people who are seated there, anashanga, yani watu wako na pesa, like these are known people, so why am I not being paid?
You didn't ask for it.
Na akienda kwa the biggie anamwambia, "When I gave you this job, you did not complain."
You didn't ask. So it's okay to ask.
Hadi anaambiwa the person who mwenye alikuwa ashike, it was a non personality na alikuwa busy, so we found you. And akiuliza mtu alikuwa pewe ngapi, he was so surprised na yeye apewi.
Ooh.
So I guess sahii tu unakaa tu chini unasema, no, I'm not doing it.
Lakini sahii kuna kitu unaweza fanya. Saa tuseme yeye, tuseme umesema ni MC. So atravel hivyo vyote kutoka huko hadi huko, yes, ya kucommunicate pesa.
Alikuwa tu ni ile kwa sababu it's a good job, a big job, yani anaitaka tu, he wasn't thinking about
Kuna venye unaweza pewa job, Miki, and then uko guy, anything you want as long as I get to work for you, because it's you've never had such an opportunity.
Na bado yes, unaweza pewa kazi ujiuze, unaona kuna pia tofauti, unaweza itwa mahali iko.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kaa ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea muda. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani.
Yeah, bedha ito watu wabaya wanaishi sana.
Wengine tulisoma shule. Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.